Wake. Nilimpenda mama yake tutawezana naye. Sasa mtoto ataitaka tabia ya mama. Naenda kuonyesha kwenye kuna binti wazuri twende. Sasa ukiona vile unaanza hata mchango ule mama. Wewe mama, unatoa mtu wangu nenda unasema sema vibaya. Anasema kenye anaona. Sana tuache mdomo. Ache kuongea basi, ache kusema. Mungu atusamehe. Na adabu nzuri. Mpe mwenzako mkono mwambie uwe na adabu. Jina la Bwana libarikiwe. Naona wakina dada, unapoona mtu mpe adabu yake. Hata ulimsikia na kuongelea vibaya, mpe adabu. Usiseme sitasema naye, mimi hata kumwamkia, utakosa kumwamkia. Na ndio tabia za Watanzania. Tanzania nilikuta kuko tabia hii. Kuamkiana. Shikamoo tu inaua watu. Ukipita kwa mtu anamwambia shikamoo, anaweka naona kama unamdharau. Sisi kwenye kwetu hata usiniambie shikamoo. Hata upite tu. Sisi kwetu tunaambiana jambo jambo, huwa anapita. Jambo jambo anapita. Hivyo hatuna haja na shikamoo. Sasa mila yenu nyinyi. Hata mtu amekutukana, mwambie shikamoo. Usiseme mimi sitamwamkia. Mpe, amekuzidi mwaka. Hata amekukwaza. Mpe heshima yake. Ndio mila ya kwenu. Unaweza acha mila ya kwenu? Mtaiacha? Sasa bebana nayo. Hii nchi yenu ni nchi ya upendo. Hata unapokuwa unatembea barabarani. Mmoja nilifika kwa mara ya kwanza, nilikuwa natembea barabarani, nakuta katoto. Shikamoo, mimi nanyamaza tu. Sijui nitasema nini. Napita tena. Mama shikamoo mama, nakaangalia tu. Sijui nitasema nini. Nilikuja kusema, kisha kuzoea, bwana sema mara na mimi nikaanza kusema tena. Mpe mtu aliyekuzidi miaka heshima yake ili utembee vizuri na Mungu. Amina. Naonya wadada na watoto wa kiume. Na waonya sana. Mnakasirika mnaposikia mtu anakusema vibaya. Wewe mwacha aseme, baki na Yesu. Umezalia nyumbani watu wanaongea. Tulia. Mungu atakupa mwanaume. Mimi kuna mdada mmoja alilia, akalia kweli. Akaniambia mama, nimezalia nyumbani na sitapata mchumba. Nikamwambia Mungu anashindwa nini? Akakaa miaka 5 hajaolewa. Mwezi miaka 5 anasubiri ndoa, akaenda tu akatubu kanisani. Alipotubu tu kanisani, shetani akaona wivu. Mtoto wa kike aliamka tumbo inauma. Mtu akaanza zimia. Peleka mtu anapeleka wanaenda watunze. Daktari anapima, weka kipimo, anasema huyu dada anahitaji kuolewa. Maana kizazi kinataka aolewe. Ndio kinapiga mishale, kinafunga kila kitu. Alikuwa hoi. Batoa mwanaume wapi? Dada mwenyewe mfupi. Dada mwenyewe hana umbile. Dada mwenyewe si mrembo. Sasa akaanza kujiuliza, nitatoa mwanaume wapi? Kwa hivi niko mfupi kwanza. Sura yangu haiko nzuri, Mungu wangu. Akaja na kimbia mpaka ni Mungu anakukubali jinsi ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaona wewe ni mfupi, lakini Mungu yeye anakukubali na ufupi wako. Mungu anakukubali na hali yako. Dada kaja nalia, akaniambia hivi, mama, mimi najua unaomba Mungu. Sitaki nitende uzinzi tena. Nimetubu na mchungaji Aisha nikaribisha kanisani. Tena niende tena nizae na mwanaume mwingine. Nataka uniombee nipate mume. Nikamwambia hivi, sawa. Nenda, mimi naomba. Nikamwambia Mungu hivi, unataka udada azini tena? Mungu akasema hapana. Mpe mume. Hapo hapo nikafunuliwa, nikaona mwanaume. Nikamuita nikamwambia, nilikuwa nikiomba nimeona unaolewa. Nimeona mwanaume. Alinijibu, aliniuliza tu hivi, huyo mwanaume umemuona ni wa hali gani? Nikamwambia huyo mwanaume ni mwanaume mfupi. Akasema sitaki mfupi. Akasema mimi mfupi, tena niolewe na mfupi. Tuzale mtoto mfupi. Sitaki mfupi. Nikamwambia sasa wewe unataka nini tena? Wewe mwenyewe mfupi, tena mwembamba kama mimi hapa. Hauna hata uso wako, hauna hata wewe si mrembo. Ungekuwa basi ukose urembo, uwe na umbile. Unakuta mtu ni kibaya, lakini ukikiangalia kimeumbika.
Mume mrefu. Ukitubu tu dhambi, una neno la kumwambia Mungu akakusikia. Nikaenda nikamwambia anataka mrefu baba, mpe mrefu.